Imesalia mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa humu nchini na idara ya magereza imeanza kuweka mikakati kwa wafungwa kushiriki zoezi hilo na kuiomba tume ya IEBC kushirikiana nao ili kufanikisha zoezi hilo. Haya yanajiri wakati wa maadhimisho ya siku ya haki za wafungwa katika magereza humu nchini.
Maadhimisho ya siku ya magereza yamefanyika katika kaunti ya Mombasa katika gereza la Shimo la Tewa, huku mwaka huu mahanjam na mbwembwe yakikosekana kutokana na janga la COVID-19.
Ingekuwa kawaida tuko kule ndani ya gereza tukiweza kujumuika katika sherehe mbalimbali pamoja na wafungwa wenyewe, lakini sote tukiwa tunafahamu kwamba wakati huu ni wakati ambao umebadilishwa ukawa si ule wa kawaida kwa sababu ya janga la corona. Imebidi tuwe huku nje, lakini bado tunajihesabu kwamba tunasherehekea au kuadhimisha siku hiyo ya kimataifa ya mfungwa.
Katika hafla hii ambayo imehudhuriwa na wakuu katika idara ya magereza pamoja na wadau ambao wanashirikiana na idara ya magereza, ni kwamba mikakati imeanza kuwekwa kwa uchaguzi wa mwaka 2022 huku wafungwa wakitaraji kushiriki zoezi hili.
Serikali kwa nia njema iliyonayo haitakosa mikakati maalum, na kama ulivyouliza kwamba je, watajuaje habari zile kuweza kuhamasishwa? Kawaida huwa kunakuwa na kipindi cha uhamasishaji. Tofauti ni kwamba tu hatutakuwa na wagombeaji kuingia ndani ya magereza kwenda kutoa pengine sera zao, lakini kama kutakuwa na pengine mabango ya kuweza kueleza sera za nani ni zipi, kutakuwa na uwezekano huo kwamba kila mmoja atajua mgombeaji ni nani, si kwamba itakuwa ati wanakuwa wanalazimishwa upande fulani wa kuweza kufanya maamuzi yao.
Lakini kando na haya, mikakati mingi inatazamiwa kufanyika, na sasa wadau wanaitaka tume ya uchaguzi nchini kushirikiana nao ili kuweza kufanikisha shughuli hii licha ya janga la COVID-19.
Elections that are coming in 2020, they consider the people that are behind bars so that we raise the number. The initial number was low because of the earlier teething problems, but now we've seen that it is possible that they can vote. And given that there are electronic models to ensure that people vote, it is important that IEBC considers that issue.
Vile vile baadhi ya wale ambao waliweza kuhudhuria ni wale ambao walikuwa katika gereza mbalimbali humu nchini na kufungwa na kisha kuondoka, sasa wakipendekeza baadhi ya mageuzi hususan katika jamii kuweza kuwakubali tena.
Wakati wafungwa, mtu anapokuwa amefungwa, kuwe na sheria ambayo ingeweza kudhibiti mali zao kule majumbani kwao, kwa sababu mtu akitoka ameachiliwa, lakini hajui anzie wapi. Kama mimi nimetoka sasa na miaka 2, lakini sijui niende wapi, kwa sababu shamba langu limeuzwa, sina kazi, sina makao. Sasa naona niko na challenge kubwa sana.
Mi ombi langu kama mmoja aliyekuwa kule ni serikali iweke structure mzuri, inaweza kujenga sehemu tofauti kama watu wa tailoring, carpentry. Mtu anapotoka nje na ujuzi fulani anaingia pale anafanya hiyo shughuli na anapata fedha.
Wanapendekeza kuwepo kwa mpango thabiti wa kuweza kupata ajira hususan wanapoondoka na kuweza kutangamana na jamii ili kuweza kusukuma gurudumu la maisha. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, kutoka gereza la Shimo la Tewa.